Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Ninayekukaribisha mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kipindi hiki kinakujia kupitia Al Fatah TV Online kila siku ya Ijumaa inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Leo tunaye tena Sheikh Salum Sabah, mkufunzi ambaye huwa tuko naye kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Lakini pia nikuombe mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia kucomment na usiache kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok kwa ajili ya faida zaidi. Tutakuwa tukizungumzia hapa Uislamu na ujenzi wa familia bora. Uislamu na ujenzi wa familia bora ndio yatakuwa mazungumzo yetu hapa studio. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Khairi bwana.
Unaendeleaje?
Salama usalimin.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana na tuiguse mada Uislamu na ujenzi wa familia bora.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Sheikh Rashid, umezungumza jambo zito sana, jambo la Uislamu na familia bora.
Naam. Naam. Naam.
Wanavyoni wengi wa Kiislamu wanatuambia, na mimi nafikiri wako sawa, kwamba familia, hasa ujenzi wa familia unaanza katika hatua ya kutafuta mchumba.
Naam.
Ujenzi wa familia unaanza katika hatua ya kutafuta mchumba, ikhtiyaru azauji au ikhtiyaru zaujati, yani kutafuta mchumba.
Mchumba. Naam.
Sasa hatua ya kutafuta mchumba ndio itakayoamua sasa unajenga familia ya aina gani.
Gani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia masahaba wakati fulani pale Madina, aliwaambia iyakum wa khadra ad-dimani.
Sawa. Mm.
Qalu ya Rasulullah wama khadra ad-dimani? Qala almar'atu alhasna fi manbati su. Aliwaambia tahadharini na mboga ya jaani.
Mm.
Masahaba hawakuelewa jaani, pahala panapotupwa taka, wenzetu bara wasema jalala, jalalani.
Mm. Mm.
Tahadharini na mboga ya jaani, yani inayoota pale kwenye jaa pale. Sasa wakaona labda Mtume anatukataza kwenda kitu kinachoota jaani hivi kuvuna kunini, eh? Wakamuuliza ya Rasulullah, wama khadra'u dimani, na hii mboga ya jaani ni kitu gani?
Mm.
Akasema almar'atu alhasna fi manbati su, mwanamke mrembo anayetoka kwenye familia mbaya, hiyo ndio mboga ya jaani.
Ijani.
Umeona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo ni makubwa sana.
Naam.
Hiyo ni mada kubwa ukiamua kuizungumza.
Mm.
Kwa hivyo alishawaona masahaba walipofika Madina pale, kwa sababu mji wa Madina ulikuwa ni mji wenye mchanganyiko wa watu.
Mm.
Kwa hivyo wanazaliwa watu wana maumbo na wana sura za kuvutia zaidi.
Mm.
Ndio tabia ya chotara.
Mm.
Chotara anamzidi yule wa asili moja.
Sahih.
Sasa walipofika pale wakakuta mashombeshombe tunasema kule yanapepea.
Mm.
Sasa wakawa wanataka kuvamia. Akaambia maneno haya. Kwa hivyo anatuonesha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati wa kuchagua mchumba ndio wakati muwafaka wa kuweka msingi wa familia bora.
Salam. Tayeb.
Na wakati mwingine akatuambia tena, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sababu nne: limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha, fadhfar bidhati dini taribat yadaka.
Arba. Naam. Naam. Sabiha. Walidini. Tarbat yadak. Aywa.
Sasa mwanamke anaolewa kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya ukoo wake na kwa sababu ya dini yake.
Mm.
Lakini wewe faulu kwa kumnyakua yule mwenye dini, utabarikiwa. Kwa hivyo dini hiyo ndio msingi wa kuchagua mchumba.
Mm.
Anayo dini sawa, hana dini, chochote atakachokuwa nacho hakitakuwa na thamani ikiwa hana dini.
Kijana anaweza kukwambia walijamali haina maana ile mizigo mizigo ile tusipe kipaumbele.
Hapana, kwanza dini, kwa sababu nitakwambia dini tena inakusudiwa, manake hata kama ni Muislamu, dini manake anaiamini na kuitekeleza, ndio kilichokusudiwa pale.
Sana. Mm. Mm.
Maana bila shaka yote haikusudiwi mtu wa dini nyingine, wanakusudiwa wale wa dini ya Kiislamu.
Naam.
Sasa mwenye dini ambaye ni Muislamu na ni yule ambaye anaitekeleza ile dini, yani anatekeleza ile imani kama anavyoamini, huyo ndio nyakuwa kufaulu.
Mm.
Vile vingine vikija si tatizo. Ikiwa akishakuwa na dini, uzuri wake utakuwa hauna tatizo, mali yake haina tatizo, na ukoo wake hauna tatizo.
Naam. Tatizo.
Lakini atakapokuwa hana dini, kila chake katika vile vitatu kitakuwa tatizo. Uzuri utakuwa tatizo, ukoo utakuwa tatizo, na mali itakuwa tatizo.
Tatizo.
Na nataka nikumbushie, uzuri unaondoka kwa mawili.
Naam. Sawa.
Mmoja anaweza akapata ajali yule mwanamke, au akazaa sana tu, kifua kikawa kina sujudu, mashavu yakawa yanapepea, kila kitu kikaharibika, ikawa tena ule uzuri uliokuwa unautamani mwanzo wote umekwenda.
Mm. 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 Sahihi.
Anaweza kupata ajali, Mungu atupushe mbali.
Naam.
Utamwacha kwa sababu kapata ajali? Hapana, kama ulimuoa kwa kweli ukae naye, kwa nini ukipata ajali ndo akuache?
Mm.
Lakini vile vile uzuri una jambo jingine kisaikolojia, ukishauzoea hauwi uzuri tena,
Tayibu.
kwa sababu perfume unaiona nzuri siku ulipoinunua, ukishazoea kuitumia mwisho unaiona ya kawaida, Sheikh Rashidi.
Sahihi.
Kwa hivyo uzuri unakwisha kwa mazoea. Sisi wanaume ukivaa shati zuri siku hiyo, basi unaweza ukapita njiani ukijitizama tu kila wakati. Ukiona kioo unajitazama, kwenye maduka unajitazama, lakini ukishakuvaa siku ya kwanza, pili, tatu, mwisho unaiona kawaida, huna tena cha kuishangaa.
Naam.
Kwa hivyo kizuri kikishazoeleka kinakuwa cha kawaida.
Mm. Cha kawaida.
Ukiwa unakula halua, ukila tonge ya mwanzo utaiona tamu sana, ukila ya pili utaiona tamu kiasi, ukila ya tatu utaiona ya kawaida, ukila ya nne tena utakuwa huitaki kwa sababu ushaizoea. Kwa hivyo uzuri una mazoea.
Naam.
Ukishafika kwenye mazoea unakuwa wa kawaida.
Mm.
Mali vile vile ukishaizoea ishakuzunguka, mwisho unaiona matumizi ni kitu cha kawaida. Lakini pia ujue kuwa mali inakufilisika na ukoo unaweza kuchafuka. Unaweza kuingia kwenye ukoo mzuri, alafu ule ukoo mzuri ukachafuka jina, akatokea mtu mmoja akafanya mambo ya ajabu, kama do ukoo ule mbovu sana kwa mtu huyo mmoja tu aliyokwenda kuharibu.
Naam. Sahihi.
Lakini jingine, huo ukoo unaweza kufika mahala ukao usielewane nao, ukagombana. Yote inaweza kutokea. Kwa hivyo dini ndio itakayodumisha ndoa yako. Fadhfar dini taribat yadak.
Yadaka.
Na mwanamke naye ndio hivyo, aolewe kwa kuangalia dini ya mwanamume, asiangalie cheo, asiangalie sana mali. Hatusemi vile havikatae, vipo na uwezo wa kuendesha maisha upo, lakini asitoe kipaumbele zaidi kwenye hivi. Kwanza angalie kile cha dini kwanza, alafu tena mengine aje atizame baadaye. Tumefahamiana?
Naam.
Kwa hivyo dini itabakia kuwa ndio msingi. Kwa hiyo tunarudi ujenzi wa tabia bora, wa familia bora unaanzia katika kuchagua mchumba. Halafu unakuja namna unavyokuja kuishi naye katika ile ndoa. Wanawake wangapi wanaolewa wakiwa wema, halafu wanakwenda kuharibika kwenye mikono ya waume zao?
Mm.
Na wanaume wangapi wanaoa wake zao wakiwa wema, halafu wanakwenda kuharibika kwenye mikono ya wake zao? Unaijua hiyo?
Naam. Sahihi.
Mwanamume anaweza kuwa kashabadilika yeye, sasa anataka mke wake amfate kwenye mambo mabaya, na mwanamke anaweza kubadilika yeye akataka mume wake amfate kwenye mambo mabaya. Yote yanatokea. Na pia yanatokea mengine ya kwamba mtu anakuwa mbaya anakwenda kubadilishwa na mwenzake kwenye ndoa.
Naam.
Hatukatai lile nalo lipo.
Mm.
Lakini nasema na hili la kuharibiwa nalo lipo. Kwa hivyo ukishachagua mchumba, unamuomba Mwenyezi Mungu sasa mdumu vizuri katika ndoa yenu, mkamate njia ya dini sasa, mjenge maisha yenu katika hali ya kumridhisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Halafu inakuja hatua ya malezi ya watoto. Wakitokea Mungu akajikuja lenu watoto, mnawalea vipi? Kwa sababu huku nako ni kujenga familia bora.
Mm.
Mnaweza kwa baba na mama mmekwenda vizuri, halafu mkazembea katika ulezi wa watoto. Wakaja watoto wakakuharibuni nyinyi, mkawa hamtambuani nyinyi wenyewe, na mnaona haya hata kuzungumza na watu mitaani kutokana na watoto wale walivyowachafua, wamewapaka matope wazazi wao.
Mm.
Kwa hivyo linakuja tena suala la ujenzi wa nini, wa malezi ya watoto.
Naam.
Na halafu linakuja suala la kujiheshimu ndani ya ile ndoa yenu nyinyi wenyewe. Sababu anaweza kutokea mtu akataka kuvunja heshima ndoa zake.
Si mwanamume si mwanamke, wote wanaweza kuvunja heshima za ndoa. Msiruhusu nafsi zenu kuvunja heshima mliokwisha kuijenga ndani ya ndoa ile, mtakuwa mmetengeneza tena familia mbovu sana.
Naam.
Ndio wako watu wanaanza vizuri halafu wakamaliza vibaya, na wako watu wanaanza vibaya halafu wanamaliza vizuri, na kuna watu wanaanza vizuri wanamaliza vizuri, na kuna watu wanaanza vibaya wanamaliza vibaya.
Vizuri.
Yote yanajitokeza katika hali ya ndoa. Lakini tunasema ujenzi wa familia bora ni kitu cha msingi sana katika maisha. Na ukishapata familia bora utapata ukoo bora, na ukishapata ukoo bora utapata jamii bora, na ukipata jamii bora utapata taifa bora. Kwa sababu hata hili taifa nalo au nchi inaanza kujengwa huko kwenye familia, sababu huku ndo kunakotoa watu, ndo kiwanda hichi, na huku ndo kunakolea watu, na huku ndo kunakosomesha watu. Kwa hivyo huyo unayemtarajia kuwa rais, unayemtarajia kuwa mara makamu wa rais, waziri mkuu, si waziri kiongozi, waziri gani, mbunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hakimu, sijui nani, spika, yoyote unayemtarajia kushika madaraka ya juu anaanza huku kwenye familia.
Naam.
Kwa hivyo ukijenga familia bora utajenga ukoo bora, ukijenga ukoo bora utajenga jamii bora, na ukijenga jamii bora utajenga taifa bora. Ujenzi wa familia bora.
Asante. Na tumekufahamu kwa upana sana.
Naam,
Nini ungependa kuishauri jamii sasa juu ya kuweka msisitizo katika maadili juu ya kuandaa jamii iliyokuwa bora?
ndio. Lazima jamii yoyote ile, familia yote bora itambue kwanza kwamba kuna mambo ni mwiko kuyafanya, na kuna mambo ni wajibu kuyafanya, na kuna mambo yanakaa katikati.
Naam.
Ukiyafanya utafanikiwa, hata kwa jambo zuri. Ukiacha kuyafanya hujaharibu yale ya kati na kati.
Naam.
Sasa kuchunga miko kwanza. Kila kinachoibomoa familia na kila kinachoifanya familia hii isiwe bora kitakuwa mwiko, uachane nacho. Na kila kilichokuwa kama hakikufanyika familia hii haijengeki, basi kitakuwa ni wajibu hicho. Kwa hivyo tunapata mambo mengi katika wajibu na mengi katika nini? Katika miko. Tukiamua kuingia huko itazalika mada nyingine, wajibu na miko katika ujenzi wa familia.
Lakini serikali kama serikali ina nafasi gani pia katika kutengeneza, kutoa msaada kwa jamii ili tuwe na jamii bora?
Kwanza inakuja kwenu watu wa habari.
Naam.
Hivi tunavyofanya ni moja katika kazi ya ujenzi wa familia bora.
Naam.
Lakini kwa nchi zetu hizi serikali inachukua watu katika sekta ya elimu. Kwa hivyo kwenye sekta ya elimu mtoto anakuwa shuleni skuli kwa muda mrefu. Kule hajengwi na wazazi wake, kule anajengwa na serikali.
Naam. Serikali.
Kwa serikali nayo ina nafasi ya kumlea mtoto pale pote pale. Halafu pia watu wanaajiriwa na serikali. Wakishaajiriwa na serikali, vile vile muda mwingi wanakuwa kazini ule wa mchana. Kule nako serikali ikizembea ikachukulia kwa ni mambo ya kawaida tu vitu. Kwa mfano wewe ni mkurugenzi mahala, halafu unajua kwamba kuna mfanyakazi fulani anatembea na mke wa fulani, halafu wewe unafumba macho hivi au unavaa miwani ya kiza kama vile huoni tatizo kama lile ni tatizo. Sasa huijengi familia bora. Unamwita yule mfanyakazi wako mmoja, bwana mimi naona nyinyi mna uhusiano huu na huu na huu. Unaweza kusema naingilia, lakini hapa kazini mimi sitaki mambo haya. Na huyu najua kuwa ni mke wa mtu. Tumefahamiana? Au unajua kwamba na wewe ni mume wa mtu. Kama mmoja ni mjane, mwanamke mjane, basi oa, lakini haya mambo hatutaki hapa. Anaweza kukasirika mtu asema mbona mnaingilia, lakini kutoa nasaha kama mkubwa ni jambo muhimu. Kwa bahati mbaya sana unaweza kukuta mkubwa wenyewe ndio mfanya wa hayo mambo. Wanasema Waarabu, idha kana rabu dari bidufin yadribu fashimatul iyali raqs. Yani itakapokuwa baba wa mwenye nyumba, baba wa nyumba kashika tutu anadunda, basi tegemea watoto kukata viuno. Umenifahamu?
Naam.
Yani umekwenda nyumbani, vile nyumbani ndio ile ngoma inaitwa tutu, ile refu ile inayotokeza mpaka nyuma huko.
Naam.
Baba kaitia kwenye magoti, kainama anapiga kindindindindi, atakayekata viuno ndani ya nyumba hiyo atakuwa nani?
Anapiga
Sio mkewe na wanawe? Kwa hivyo ikiwa yule kiongozi mwenyewe ndo anayelipigia debe lile jambo baya, tena hawa chini watafanya nini?
bila shaka.
Watafanya yale yale. Kwa hivyo ipo haja vile vile kwa upande wa maadili kukemea vitendo viovu ndani ya taasisi zetu sisi, ili suala la mapenzi yaliyo haramu yasifanyike ndani ya taasisi zetu, ili kuzijenga familia bora.
Bora.
Kila mmoja ana wajibu wake, na mada ni pana kama nilivyosema hapo mwanzo.
Naam. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nawe mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa nasi na tunakuomba usiache kutuandikia maoni yako kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram, lakini pia na TikTok.
Lakini pia usiache kuweka comment yako hapo kupitia AlfatahTV Online. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na tunakuomba mtazamaji, endelea kuwa nasi. Tulikuwa tukizungumzia familia bora, namna kuijenga familia bora, naye Sheikh Salim Saba, Allah mlipe kheri, amezungumzia kwa kina kabisa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Jazakallah khair.
Asante.
Basi usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Rashid Salim Ahmed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.